Ndugu zangu Watanzania wenzangu, ndugu zangu Watanzania wenzangu, amani ni jambo la msingi sana. Wakristo ni ndugu kabisa, ni ndugu. Watu hawaelewi. Mimi katika hizi siku baada ya ile taharuki iliyokuwa imetokea, mtu mmoja aliyeniita ni shemasi, lakini huyo shemasi ni binamu kabisa ya mama yangu, na nikaenda nyumbani kwake na nimekaa siku mbili nyumbani kwake kwa shemasi. Sasa sisi ni ndugu, lakini tunapozungumzia maslahi ya taifa hatuwezi kuacha kuzungumzia maslahi ya taifa. Tutasimama kwenye maslahi ya taifa kwa ajili ya taifa. Tunawaomba sana vijana wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu, msitumike. Hii ajenda ina mikakati ya watu. Hawa wanasiasa watoto wao wako Kanada, wamewapeleka. Hawa wanasiasa watoto wao wako Ubelgiji, hamtawaona kwenye maandamano. Mimi nasema ni mwanasiasa, I know. Sisi wanasiasa huwa tuna tabia za ajabu sana. Unawachochea watu, ukishaona limeripuka wewe unakaa chumbani, unawasha TV, afu unawaangalia kwenye TV mambo yanaendaje. Sasa nataka nikwambie kijana wa Kitanzania, tuungeni nguvu yetu, tusimamie taifa letu, tudai haki kwa misingi mizuri. Tunayo njia ya kuendelea kudai mambo yote, na ninaamini serikali itasikia yale ambayo Watanzania wanayataka, lakini tusichome nchi yetu kwa sababu ya mambo yenye kupita.